Hapa si bara baba.
Geuka unasema usipigwe. Waona leo tena Ramadhani pumbavu, sisi Waislamu wapumbavu sio? Kwamba unazungumza
Pige miki. Aondoki baba, aondoke, aondoke. Leteni kwa. Ah, hii sio hii. Piga mapaja.
wewe unazungumza heshima, sisi uko na wapumbavu.
Sasa namjua vo, sasa namjua.
Bwana
Hapa si bara. Hapa si bara. Tulia, tulia.
Yuko mjini
Huyo si leo tu dele leo.
Huyu kupita akapigwa. Hii tangazo limekuja kabla ya Ramadhani, imezungumza hivyo.
Huyo
Kabla Ramadhani imezungumza sisi mama kulewa sema kuna nini? Basi aseme kama katubu, azungumze bwana, nimekoma. Sema umekoma. Umetubu kitu imekoma. Next time ushafahamu.
Nazungumza na wale watu ambao hawa ni Waislamu. Hili jambo likemeeni kupitiliza. Imani ni hiari, sio lazima. Sasa kwa nini imani yako iende ikaingilie haki za kibinadamu kwa mtu mwingine, kisa ametembelea mji ambao una maadili ya Kiislamu? Je, wewe mtu wa Tanzania huko wa Zanzibar, utakapovuka hapa ukaja hapa Tanzania bara hapa ukafanya jambo ambalo linaonyesha liko kinyume na matakwa ya hapa bara, labda utashambuliwa, utajisikiaje?
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe rafiki yangu uliyeko katika bara la Ulaya, mabara Afrika, Mungu akubariki sana. Katika siku ya leo Mungu ametupa baraka, ametupa uzima ili kusudi tuendelee kuwa pamoja katika hali ya kujifunza na kumtumikia Mungu kwa namna moja ama nyingine, kusaidiana kutembea pamoja kuelekea katika mji wa milele na milele, tunamaanisha uzima wa milele. Kwa hiyo tuko hai ili kusudi wote tutegemeane kwa ajili ya kusaidiana, ili katika kuimarishana safari hii ambayo tumeibakisha kidogo ya kuona kiama kinapofika mwisho. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Hatujamuonga Mungu zawadi yoyote au pesa yoyote ili kusudi tuendelee kuwa hai, lakini kwa ajili ya huruma na mapenzi yake ametufanikisha mpaka hapa tumefika. Mungu akubariki sana. Lakini jambo ambalo nilikuwa natamani kusema kwako la haraka haraka kwamba wewe ambaye ni rafiki yangu, mama yangu uliyeko huko, unapoendelea kufuatilia vipindi hivi, vipindi hivi vinaletwa kwako katika utumishi huu katika TV online hii kwa njia mbalimbali za gharama, uendeshaji wa watu katika ofisi kwa njia mbalimbali za gharama. Na hii ni huduma ambayo nimeamua kusimama mwenyewe pasipo kutegemea kivuli cha dini yoyote ama kanisa lolote ama njia yoyote ambayo itakuwa inaniwezesha. Kwa hiyo wewe na mimi unaweza ukasimama pamoja nami kupitia hizo namba za simu. Kwa hiyo unapofanya hivyo unanisaidia mimi kuifanya hii kazi kila kunapopambazuka. Na ili kusudi niinuke kwenda mahala na mahala, nahitaji kuwezeshwa nguvu za kifedha ili kuendesha vipindi hivi. Tunazo ndoto kubwa na ni nyingi. Nimeacha kuzungumza sana, lakini kuna jambo nitakufanyia surprise, lakini ni kupitia fedha zako ambazo umeendelea kuzitoa kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wewe unanitazama, mama yangu uliyeko pale na mama na baba unanitazama pale, mahala popote kwa bara la Ulaya, bara la Afrika, usisahau hizo ndio namba za simu zinazopita hapo. Hakikisha kwamba unatumia namba hizo kuhakikisha kwamba unachangia huduma hii kwa namna unavyoweza ili iendelee. Maelfu na maelfu wanaokolewa katika huduma hii, na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa basi, katika saa hii tulionayo, kabla kabisa hatujaingia katika somo letu la siku ya leo, natamani tupate kufunika macho yetu, tupate kumwomba Mungu ili awe pamoja nasi katika kujifunza na kueleweshana katika somo hili. Basi funika somo lako tupate kuomba. Mfalme wa wafalme, Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru tena katika siku ya leo, umetuwezesha mimi na mtazamaji wangu Umetulinda, umetuwezesha kuwa hai hata leo tunajumuika pamoja ili tuweze kujifunza habari zako. Baba, tunaomba utufundishe wewe, tunaomba utusaidie, msaidie yule mama kama kuna mtu amekata tamaa kwa njia ya somo hili, pia akapate ndondoo za kujifunza na kuelewa, akapate ufahamu na kuelewa, na vyote hivi vifanyike kama kutuimarisha katika safari ya kuja kwako Mfalme wa Yesu Kristo. Tunaamini Yesu umesikia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo ninalo somo ambalo linasema nini maana ya kufunga. Na katika siku ya leo somo hili nimeamua kulileta kwa maana kubwa baada ya kuona clip moja ama habari ambazo zimezunguka katika mitandao ya kijamii. Ni jambo ambalo limesikitisha, ni jambo ambalo limetia simanzi kwenye moyo wangu baada ya kuona imani ya wenzetu Waislamu. Wenzetu Waislamu wamekuwa na imani ambayo ni njema sana kwao, ambapo hiyo imani inaelekeza kila inapofika muda wa kufunga wanafunga. Kufunga kwa Waislamu kunatia moyo katika imani. Kufunga kwa Waislamu wamejiwekea misingi mizuri ya kumtafuta Mungu wao, wameweka misingi mizuri sana. Lakini jambo ambalo limekuja kusikitisha, lenye kutia huzuni, lenye kutia machozi kwa namna kipekee, nadhani limepasua mioyo ya watu wengi, limepasua moyo wangu sana. Nikaona jinsi ambavyo ndugu zetu Waislamu wameenda mbali na wametoka kinyume kabisa na utaratibu wa imani inavyopaswa kuwa. Ni kweli kabisa kufunga, kila mmoja anafunga, lakini ndugu zetu Waislamu katika hili jambo nimeona nilizungumze kidogo kwa kuliongelea sana, kwamba hapa ambapo mmetenda, kama kuna uongozi wa Waislamu ndani ya nchi ya Tanzania na Zanzibar pale, basi walichukulia maanani hili jambo, maana kama litajirudia litaleta mtafaruko katika taifa letu la Tanzania, kuanza tena ile mitafaruko ya kugombana Waislamu pamoja na Wakristo. Miaka fulani niliwahi kuzungumzia sana, hata katika wimbo wangu uliopita katika albamu hiyo inaitwa Chuki ya Nini, nilizungumza habari ya Waislamu na Wakristo kwamba sisi tumeumbwa na Mungu mmoja. Hakuna Mungu mwingine, kwamba huyu Mungu aliyewaumba Waislamu na Mungu aliyewaumba Wakristo ni Mungu mwingine. Sisi sote tumeumbwa na Mungu mmoja. Sisi sote tuna pumzi ya Mungu mmoja. Kwa hiyo Waislamu na Wakristo, Mungu wetu ni mmoja. Waislamu na Wakristo, Baba yetu ni mmoja aliyetuumba na kutufanya tuwepo katika dunia hii. Miaka fulani imepita, tuliona jinsi ambavyo mtafaruko ulitokea kati ya Waislamu na Wakristo, kukawa na ugomvi pale Zanzibar, tulikuwa hatuwezi kuingia Wakristo, watu walikuwa wanachomewa makanisa pale. Serikali ikapaza sauti, ikatengeneza kuhakikisha kwamba wanatuweka sawa, lakini watu wengi pia walikufa kwa sababu ya mtafaruko huu wa imani, walikufa. Lakini pamoja na hayo, serikali ilijitahidi kuweka mambo sawa. Watu walioko pale Zanzibar, nataka niseme na ninyi, na watu walioko Tanzania, nataka niseme na ninyi. Nataka nizungumze na wale Waislamu na Wakristo ambao mnanitazama hapa leo, viongozi wa Waislamu na viongozi wa dini zote, nataka niseme nanyi kwa sababu kuna jambo limejitokeza. Kwa hiyo nataka niseme nanyi kwa pamoja. Sasa nataka tuangalie, nimeona kuna klipu moja ambayo imenisononesha kidogo. Klipu hii inaonyesha jinsi gani pale Zanzibar, najua huu ni mwezi mtukufu Waislamu, ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao wameweka kwa ajili ya kufunga. Lakini na sisi Wakristo tunaoelewa maana ya kufunga, tunawatia moyo ndugu zetu Waislamu, na mimi nawapenda sana ndugu zangu Waislamu, ni marafiki zangu ambao najua hata hapa kwenye channel yangu hii nafuatiliwa na viongozi wa dini ya Kiislamu, mashehe wananifuatilia hapa, huwa tunaongea nao, marafiki zangu mashehe ninawapenda sana.
Na ninazungumza nanyi kila siku kwa habari ya kumjua huyu Mungu. Najua wale watu ambao ni Waislamu wazuri, wanaijua dini ya Kiislamu na misingi yake, watanisikiliza na kunielewa hapa. Nimeona klipu pale Zanzibar katika mfungo huu ya kwamba kunaye mtu mmoja ambaye amechukua chakula akala pale Zanzibar, na alipokula chakula ni Mkristo, ametokea, anasema ametokea Tanzania huku, ametokea huku bara huku. Kwa hiyo amefika pale Zanzibar, ambao ni mji ambao wenyewe kwa sehemu kubwa ni mji wa Waislamu. Ndio sasa wamemuona kila chakula, kwa imani yake inamruhusu, imani yake inamruhusu. Wanamuona anakula chakula. Walipomuona anakula chakula, nini kilitokea? Walimchukua wakamtandika fimbo. Unaweza ukaiona klipu hii, wakimchukua huyu mwanaume, wamechukua, wamemkuta anakula chakula, wamemchapa fimbo,
Hapa si bara baba.
Kama geuka unasema usipigwe. Waona leo tena Ramadhani pumbavu, sisi Waislamu wapumbavu sio? Kwamba
Pige miki. Pige. Miki msameni bwana mwe. Aondoke baba, aondoke, aondoke. Leta ile kwa. Ah, hii sio hii. Piga mapaja.
wewe unazungumza heshima, sema uko na pumbavu.
Sasa namjua vo, sasa namjua huyu. Hapa si bara, hapa si bara. Tulia, tulia. Huyo si leo tu, dele leo.
Huyu kupita akapigwa. Hii tangazo kabla ya Ramadhani imezungumza hivi. Huyu kupita akapigwa. Kabla Ramadhani imezungumza sisi mama ulewa sema nini? Basi aseme kama katubu, azungumze bwana, nimekoma. Sema umekoma. Umekoma, nimekoma. Next time ushafahamu. Basi
wamemchapa fimbo ambaye alikuwa ni Mkristo, yuko pale Zanzibar. Na huyu sio kwamba sio Mtanzania, ni Mtanzania, ila ameenda Zanzibar na yeye ana imani yake. Wamemchapa fimbo Waislamu na wanamwambia, kwa nini umekula chakula? Wanasema huku sio bala. Taka nizungumze ndugu zangu Waislamu, Wakristo kwa sehemu kubwa tumekuwa watu wa kupuuza mambo. Nasema hivi kwa sababu Wakristo wanayaona mengi yanayotendeka kwenu ndugu zangu Waislamu, lakini sisi tunaheshimu sana dini ya Kiislamu, kwa maana sisi tunaamini kila kitu. Hata umtukane Yesu ya kwamba ni mjinga, hata umtukane Yesu ya kwamba ni limbukeni, hatutasikia, tunakuja kumpigania Yesu. Hata ukasema imani ya Kikristo ni ya kipumbavu, hakuna mtu Mkristo aliye wa kweli akamwona Muislamu labda ambaye asiyejua dini na maadili yake anatukana dini ya Kiislamu akashambuliwa na Mkristo wa kweli. Watakaomshambulia Muislamu labda ambaye ametukana dini ya Kiislamu ya Kikristo, ama aliyetukana Yesu akamtukana Yesu, au amesema vibaya maneno yenye kuchefua, hakuna Mkristo ambaye anaweza akamjia juu ambaye anaijua dini ya kweli, imani ya kweli. Kwa tumeona vitu vingi vinaendelea. Na hivi vitu kama Waislamu mngekuwa mnatazama Wakristo wangekuwa wana ile nyongo ya kusema kwamba haiwezekani. Kwa nini dini yetu anaidhalilisha? Kwa nini anatukana? Kwa nini anamsema shehe wetu vizuri? Kwa nini anasema hivi sio vizuri hivi? Tungekuwa Wakristo ndivyo tulivyofundishwa katika imani zetu, ingelikuwa ni vita ya ugomvi wa Wakristo na Waislamu kila kunapokucha. Kwa nataka nizungumze ndugu zangu Waislamu walioko pale Zanzibar, hiki kitu ambacho kinaendelea kati ya Waislamu na Wakristo, jambo lililotokea pale Zanzibar, hawa ndugu zetu Waislamu kuchukua huyu ndugu wakamkuta kila chakula na anajaribu kujitetea kwamba jamani, mimi nimesikia njaa, ni mtu wa Tanzania huko bara, wanasema haiwezekani, sio bara hapa, wakamchapa fimbo. Ni mume wa mtu, ni baba wa watu, mtu mzima anajitetea kwa vijana, wakimpiga fimbo.
Mmoja aliyekuwa anajua maana ya dini ya Kiislamu akasema mumtetee, lakini kwa wingi wa watu wanaomshambulia yule ndugu kwa kula chakula wanamchapa fimbo. Hiyo klipu nimekuonyesha na imetembea, imesikitisha moyo wangu. Nikasema kwa nini ndugu zetu Waislamu wanapalia moto, wanatafuta vita ya mwili na roho? Kwa nini taifa linataka kuingia katika mzozo uliopita? Tulikuwa tunakosa amani ya kwenda pale Zanzibar, tulikuwa hatuna uwezo, lakini leo Wazanzibari wanakuja bara, watu wa bara wanaenda Zanzibar. Amani ipo. Tunaamini ukiwa Zanzibar tunajua ni Tanzania. Tunaamini ukiwa huku Tanzania, Dar es Salaam, tunajua ni Tanzania. Sisi wote ni wamoja na imani yetu hazitutenganishi. Hata Nyerere alituacha katika mfumo sio wa kidini. Dini zetu zipo, lakini dini hazitutofautishi. Sisi ni wamoja, sisi ni wazalendo, sisi rais mmoja, sisi tunafuata katiba moja, tuna matakwa aina mazuri ambayo yanatuongoza katika nchi ya Tanzania. Lakini ndugu zangu Waislamu, tusitumie dini vibaya, tusilete matabaka, tusilete matatizo. Waislamu, ifike hatua kuna vitu tuviache. Hiki kilichotokea hapa kimegusa Wakristo wengine. Kama ingelikuwa hiki kitu wamekifanya ndugu zetu wa Kristo, nadhani sasa hivi kungekuwa vyombo vinazungumza habari ya mtu aliyefanya jambo baya linalohusiana na Uislamu na Ukristo. Lakini hujaona wanalilia chini kwa chini. Wakristo wanalilia chini kwa chini, wanaona kwamba hii sio haki kiserikali, kibinadamu, sio haki kwamba mtu akila chakula, kufunga kwako, kwa nini kumwafekti mtu wa imani nyingine? Imani yako wewe Muislamu, kwa nini muafekti huyu Mkristo? Imani ni hiari, sio lazima. Sasa kwa nini imani yako iende ikaingilie haki za kibinadamu kwa mtu mwingine, kisa ametembelea mji ambao una maadili ya Kiislamu? Je, wewe mtu wa Tanzania huko wa Zanzibar, utakapovuka hapa ukaja hapa Tanzania bara hapa ukafanya jambo ambalo linaonyesha liko kinyume na matakwa ya hapa bara, labda utashambuliwa, utajisikiaje? Vipi wewe Muislamu utavuka kutoka Zanzibar pale uje hapa, huoni kwamba unatengeneza network uchochezi? Nazungumza na wale watu ambao hawa ni Waislamu, hili jambo likemeeni kupitiliza. Na ninaiomba serikali na viongozi wa dini ya Kiislamu, lazima ili msiliruhusu likapita hivi hivi, litakaa mioyoni mwa watu, litaendelea kujenga hasira ama kujenga vitu ambavyo vikilipukaga huwa ni vitu vya hatari. Kwa hiyo ndugu zangu ambao viongozi wa dini ya Kiislamu, lazima hili mliongelee, na kama mtaliacha litapita, linaendelea kuumiza mioyo ya ndugu zenu. Wakristo ni ndugu zenu, na sisi tunawaheshimu, na sisi tunawapenda, tunapenda kuwa na Waislamu, maana sisi wote tumeumbwa na Mungu mmoja. Isikilize vizuri. Nini maana ya kufunga? Unapompiga mtu kwa sababu amekula chakula kwenye familia yako, ina maana kwako nyumbani kwako. Nikija mimi kwako wewe Muislamu, mimi ni Mkristo, nimekuja kwako, nahitaji kujihifadhi kwako, maana yake hautaweza kunipikia chakula kwa sababu wewe umefunga.
Swali na kuuliza, nimekuja nyumbani mwako, mimi ni Mkristo, mimi ni mtumishi, nimekuja kwako, rafiki yangu nayetambua imani yako ni ya Kiislamu na wewe umefunga. Je, nitakapokuja kwako nyumbani mwako na kuja kwako wewe ndugu yangu, najua wewe tuko wamoja, je, hutonipikia chakula nile kwa sababu wewe umefunga? Imani yako ya Kiislamu itanifanya na mimi niingie kwa lazima kwamba pamoja nikija kwako lazima nifunge? Hii sio sawa. Hakuna maana hiyo ya kufunga, ndugu zangu Waislamu, kama ndivyo ilivyo. Imani hailazimishwi. Kuwa Muislamu au Mkristo hakulazimishwi. Imani ni hiari, ni uchaguzi wa mtu kupotea, kwa sababu Mkristo anamuona Muislamu labda amepotea, Muislamu anamuona Mkristo amepotea. Kwa hiyo sisi wote tunasimamia sehemu ambapo kila mmoja amechagua njia yake. Kama kupotea atapotea, kama kuokolewa ataokolewa, kupata ahela atapata ahela. Lakini imani zetu zisitufanye tugombane. Imani yako isimuafekti mtu mwingine. Nazungumza na Mkristo, imani yako isimuafekti na kumjeruhi Muislamu. Nazungumza na Muislamu, imani yako Muislamu isimuafekti Mkristo. Nazungumza na ndugu zangu wengine hapa Wakristo, usikele Waislamu. Hata katika maombi usikele Wakristo, Waislamu wenza, usikele, itumike hekima. Imani yako, maombi yako, kumtafuta kwako Mungu, kumjua kwako Mungu, usifanye mtu mwingine akakeleka kupitia imani yako. Kufunga Waislamu imekuwa ni sehemu. Kwa nini unalazimisha mtu afunge wakati ni Muislamu, ni Mkristo? Nimesikitika mno pale Zanzibar. Sasa nataka tujifunze kidogo kwa pamoja, wewe ndugu yangu Muislamu na wewe ndugu yangu Mkristo, tujifunze kidogo katika upande wa namna ya kuelewa maana ya kufunga na kwa upande wa fasiri, na imani utanielewa vizuri. Sasa nataka tuende tukasome maandiko matakatifu. Sasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3, Matendo ya Mitume 13 na ule mstari wa pili. Natamani msomaji wangu apate kunisomea, yule binti yangu apate kunisomea kwa sauti kabisa. Hebu soma vizuri.
Nalo linasema, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada
Inasema, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana, yani Mungu, ibada. Ndio
na kufunga, Roho Mtakatifu akasema,
rudia vizuri, kusoma vizuri.
na kufunga, Roho Mtakatifu akasema,
Walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu aliwaambia,
nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
nitengeeni Barnaba katika ile kazi niliyowaambia. Soma vizuri kwa kuanzia mwanzo. Elewa maana ya kufunga ni nini. Nataka nifundishe vizuri ndugu zangu Waislamu na Wakristo.
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Hawa watu walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, ikaweje?
Roho Mtakatifu akasema,
Ndipo walipomaliza kufunga, Roho Mtakatifu akasema, akasemaje?
nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Kwa sababu mmemaliza kufunga, sasa majibu ni haya, nitengeeni. Nitengeeni. Aliwaambia nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi maalum niliyowaitia. Sikiliza vizuri. Nisikilize vizuri. Leo director wangu huyu, kaa vizuri hapo kwenye kamera, naona kama leo huko sawa sawa, kwa sababu ili somo na wewe huenda linakugusa. Basi kaa vizuri hapo, Utazame hapa, naomba unisikilize vizuri. Walipokuwa wakiabudu tena wakimwabudu Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu aliwaambia, nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi maalum niliyowaitia. Kwa hiyo tunaona hapa vielelezo zamani, tunaona walifunga kwenye maandiko. Walipofunga hawa mitume wakafunga, walifunga ilikuwa na maana gani? Kwa nini wanafunga? Walifunga ili wapate maamuzi mazuri, wapate kiongozi, wapate mtu sahihi atakayewasaidia katika uinjilishaji ama uendeshaji wa kazi ya Mungu. Kwa tunaona ya kwamba kanisa la zamani walifunga kwa sababu ya kupata maamuzi. Sasa tunaona kumbe fasiri ya kufunga ni kutafuta majibu yaliyoshindikana kwa mwanadamu, kwamba tunapofikia hatua ya kufunga, kufunga maana yake ni kutafuta ufumbuzi wa mambo yaliyoshindikana kwetu sisi wanadamu, hatuyawezi kuyafanya. Hiyo ndio maana ya kufunga. Kanisa la zamani tunaliona hapa ya kwamba wakafunga, na walipomaliza kufunga ndipo Roho Mtakatifu akawajibu. Nataka nizungumze na ndugu zangu Waislamu pamoja na Wakristo ya kwamba fasiri ya kufunga ni kutafuta uvumbuzi wa mambo magumu, ni kutafuta rehema, ni kutafuta kutakaswa, ni kutafuta uhusiano mzuri zaidi na Mungu, ni kumkaribia Mungu. Najua ndugu zangu Waislamu mnamuita Mungu ni Allah. Kwa lugha hiyo basi ni kutafuta uhusiano mzuri na Allah, kutafuta uhusiano mzuri na Mungu wa mbinguni, Mungu mnayemwabudu. Ndiyo fasiri ya kufunga. Kanisa la zamani wakafunga ili wachague kiongozi. Kwao wenyewe hawakuweza kuona ni yupi kati ya hao nani wamchague ili awe kiongozi. Kwa hiyo kumbe fasiri ya kufunga ni kutafuta uvumbuzi, ni kutafuta majibu, ni kutafuta ukaribu, ni kutafuta uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Kufunga mpaka wewe uliyefunga, nazungumza na Muislamu, nazungumza na Mkristo, Waislamu na Wakristo, kuna maswala wamefunga, hawa Waislamu wamefunga, Wakristo wanafunga, kuna Kwaresma na kuna wengine wanafunga private. Kwa hiyo unapofunga unatafuta jambo fulani lifunguliwe, Mungu aingilie kati, Mungu akuonyeshe, akupe majibu. Hiko ndicho maana ya kufunga. Kufunga ni kati ya wewe na Mungu, kutafuta communication, kutafuta uhusiano, kutafuta ukaribu na Mungu, kutafuta upatanisho, kutafuta namna ya uvumbuzi wa mambo yaliyoshindikana. Ni kujitakasa zaidi, ni kuonyesha usiriazi katika kumtafuta Mungu. Huko ndiko maana ya kufunga. Hicho tumekiona hapo. Hawa walifunga, na walipofunga Roho Mtakatifu, kwa Waislamu, kwa Wakristo sasa, Roho wanayemwamini, yani tunaita Mungu, akatuma Roho wake, sisi tunaoamini katika Roho, akawaagizia, anawaambia sasa majibu mnayapata. Manake walikuwa wako gizani, hawajui nani atakuwa kiongozi. Sasa kwa sababu hawakujua, walifunga ili wapate kujua. Mungu hakosei. Mungu anapochagua amechagua, anajua mwanzo na mwisho, udhaifu na kila kitu, anayachakata mambo kwamba huyu anaweza kuongoza kanisa, huyu anaweza kaongoza watu fulani. Mnafunga kwa ajili ya kuchagua viongozi ndani ya kanisa, viongozi ndani ya nchi, viongozi ndani ya msikiti, viongozi. Mnafunga. Kufunga hakuna maana tu ya kujinyima tu chakula pasipokuwa na sababu.
Funga kutafuta rehema, kufunga kutafuta uponyaji, kufunga kutafuta milango ifunguliwe. Huko ndiko maana ya kufunga, ndugu zangu Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo walipofunga hawa ndugu zangu Wakristo, walipofunga kanisa la kale, walipofunga, Roho akaja akawaonyesha, sasa kwa sababu umefunga, nichagulieni huyu Saul na Abeli, mnichagulie kama jinsi ambavyo nilivyoahidia, nilivyoagiza uagiza katika kazi hii. Ilikuwa ni kazi ya Mungu ifanyike. Wasingechukua tu watu kaa huku kaa huku. Na ndio maana unapoweka tu ndani ya kanisa au ndani ya mfalme masuala ya imani, ukichukua chukua watu kwenye kanisa, hilo kanisa utaweka watu ambao wasiofaa kwenye vitengo. Vitengo vyote vya Mungu katika kanisa vinahitajika watu wafunge ili wapate watu sahihi. Upate mzee wa kanisa sahihi, upate mwimbaji sahihi, upate muombaji sahihi, upate shemasi sahihi. Lazima usiwekeweke tu watu, we mchungaji, lazima ufunge. Hiyo ndio tafsiri maana ya kufunga. Kanisa la zamani liliweza kufanya nini? Liliweza kufanya hayo mambo. Lakini nataka tuende tukaangalie katika Matendo 14. Matendo 14 hiyo na ule mstari wa 30, mstari wa 23. Nisikilize leo nazungumza tafsiri ya kufunga. Ndugu zangu Waislamu na marafiki zangu wa Kristo, mimi siegemei dini yoyote. Ukikosea tutafata Biblia na mwongozo, na Qur'ani pia inazungumza ukweli katika haya.
Nalo linasema,
Neno la Mungu linasema,
na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa,
na walipokuja kuwachagulia wazee katika kila kanisa
na kuomba pamoja na kufunga,
na kuomba pamoja na kufunga,
wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini.
wakawaweka wakifu katika mikono ya Bwana waliomwamini. Hebu sikiliza vizuri. Ngoja nisome katika Kiswahili cha kisasa. Na baada ya kuwachagulia wazee viongozi katika kila kanisa, katika kila kanisa, wakawakabidhi kwa Bwana waliyemwamini kwa maombi na kwa kufunga. Baada ya kuwachagulia wazee viongozi katika nini? Katika kila kanisa, wakawakabidhi kwa Bwana. Ndipo wakawakabidhi kwa Bwana katika kila kanisa, wakafunga kwa maombi na kuomba, kuomba na kufunga. Maanake sio kufunga tu, tunatakiwa tunapofunga, ndugu zangu Waislamu, tunafunga na kusali, kufanya swala ili Mungu asikize hoja zetu. Ndugu zangu Waislamu, tunafunga siku 30 mpaka siku ya Ramadhani. Tunapofunga Ramadhani ili tupokee majibu yetu, ndugu zetu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, hata mimi kuna wakati huu mwezi huwa nautumia kufunga. Tunapofunga tunatafuta Allah atujibu, tunamtafuta Allah atujibu, aturahisishie, atuepushe na kaburi, atuepushe na mabaraa, atuepushe na mikosi, atuepushe na ajali. Ndiyo maana ya kufunga. Tunatafuta uhusiano wa kukombolewa, wa kuepushwa na Allah, kutafuta kuwekwa kando, kutengwa na mabalaa ya ulimwengu. Kufunga ni kati ya mtu anatafuta atengwe, sio tunatafuta. Ndugu zangu Waislamu, swala la kufunga, swala la imani ya dini ya Kiislamu ni kati ya mtu mmoja na Mungu wa kweli. Tuko wengi Waislamu ndio, lakini sikiliza, ewe Muislamu, lazima ujue wewe unahitaji uhusiano wako Katika saa ya Ramadhani ya kufunga, lazima ujue nafunga kwa sababu yangu kumtafuta Mungu anitenge na mabara, anitenge na matatizo, anitenge na mikosi, anipe milango ya pepo, anirahisishie mazingira yangu ya maisha na watoto wangu. Katika huu mwezi Mungu aandae kurahisisha njia zangu, anitenge na kaburi. Hatufungi kwa sababu ni desturi, tunafunga kwa sababu kama mtume wetu Muhammad alivyokuwa anajaribu kutupa mifumo ya kufunga, aliacha kufunga kwetu ili wadugu zetu Waislamu, aliacha miongozo mizuri kwamba tunapofunga katika mwezi huu tunafunga ili kusudi tupate Mungu kutujalia, kutushushia rehema, kutushushia baraka, ili tuone milango mizuri, ili tuwe na afya njema, ili wale ambao wana matatizo na wao wakombolewe, waweze kufunguliwa, waweze kupata ahueni, tuwe na roho nzuri, tuishi na watu vizuri. Hicho ndiyo maana yale matendo tunayofanya katika siku za kufunga, ndugu zangu Waislamu, sio kwamba ni matendo ya mwezi mmoja. Nisikilize wewe shehe pamoja na ndugu zangu Waislamu wote na Wakristo. Kufunga si katika kutafuta rehema ya mwezi mmoja, si katika kujitakasa, si katika kutafuta uhusiano mzuri na Mungu peke yake ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Yale matendo tunayoyatenda ndugu zangu Waislamu ndani ya mwezi mzima huu wa kufunga, tunatakiwa hayo matendo mema ndiyo tunatakiwa kuyaishi siku zote katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, tunapofunga katika mwezi huu, ndugu zangu Waislamu, tunapoenda kuimaliza huu mwezi, yale maisha tunayopaswa kuyaishi, tuliyoyaishi katika huu mwezi, mwezi wa kutokutenda maovu, tunauita mwezi mtukufu, tufanye iwe endelevu. Haya maisha ni mazuri. Haya ndiyo yale mtume wetu Muhammad sallallahu alituachia haya maelekezo mazuri. Kwa hiyo hatutakiwi kuhama katika matendo haya mazuri. Matendo tunayoyatenda katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan lazima tuyaishi siku zote, na ndio Uislamu unavyomaanisha maana ya kufunga, na haya matendo tuyaishi siku zote. Huo ndio Uislamu. Ni kutafuta uhusiano wako mzuri, ni kutafuta maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Usifanye Uislamu uwe wa watu wote. Uislamu sio watu wote. Kufunga sio kufunga kwa watu wote. Kufunga katika familia watu wote sio mbaya, lakini ni nzuri zaidi ukijua wewe unafunga kwa niaba yako, sio kwa niaba ya familia, sio kwa niaba ya kazi wako, sio kwa sababu, sikiliza, wewe Muislamu, ili Mungu Allah akutazame, akufungulie, unatakiwa kutazama wewe kama wewe, sio kama sisi Waislamu. Mtafute Allah katika mwezi huu na uishi maisha hayo siku zote kama jinsi ambavyo unavyoishi katika mwezi huu. Allah Mungu wa mbinguni anataka atufanye sisi tuwe hivi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuishi hivyo hivyo, ndugu zangu Waislamu. Hiyo ndiyo maana ya kufunga. Ndiyo maana huu mwezi tumeacha maovu. Sasa inakuwaje huyu Mungu, huyu Allah, yani mwezi mmoja uwe mtakatifu, usifanye mambo mabaya, unaacha kufuta sigara, unaacha kunywa mapombe, unaacha kufanya hivi, unaacha uzinzi, unaacha nini, unakuwa mtakatifu, mtakatifu kweli kweli, unafunga. Hayo maisha Allah anataka ndiyo tunayaishi, ndiyo tujue kwamba tunafunga, tunaelewa. Ndani ya kufunga tunajifunza desturi sisi, mtu mmoja mmoja, Muislamu mmoja mmoja aweze kujua maana ya kufunga. Huko ndiko huu mwezi, matendo yanayofanyika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huu mwezi mtukufu tunatakiwa kuyaendeleza. Tusiwe Waislamu wa kwamba ni mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani ndipo tunasema kwamba hapa sasa ndipo sasa huu mwezi huu ni mtukufu, hatuendi kufanya mambo mabaya, hatuendi kufanya hivi. Lakini kisha huo mwezi gesti zinajaa, akisha huo mwezi mtukufu kitimoto tunakula kama kawaida, zinajaa. Ndugu zangu Waislamu, maana ya kufunga ni kutafuta kujua kila mmoja kwa nafsi yake kwamba maisha matakatifu, maisha mazuri ni haya tunayoyaishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hayo ndiyo tunatakiwa kuyaishi siku zote, ndugu zangu Waislamu. Na sikilizeni ndugu zangu wa Kristo, Kufunga kwako sijui Kwaresma, sio mpaka huo mwezi wa Kwaresma tu, sijui Ijumaa Kuu, sijui imekwenda imerudi, sitakula nyama, sijui imekwenda imerudi, imekwenda wapi? Sikiliza, unapofunga unapata pia maelekezo binafsi kwamba haya ndiyo maisha Allah anayoyataka, Mungu anayotaka. Na katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan umekuwa ni wa baraka, ni mwezi wa baraka kwa sababu maovu yameachiliwa mbali, mabaraa kila mmoja anaogopa. Vijana wanajitahidi kuwa watakatifu, wanajitahidi katika unyenyekevu, na ndivyo inapaswa kijana uishi maisha yako. Usiutumie huu mwezi tu ni kama kujiosha. Mungu hawezi kukukumbuka. Inaweza kama nia yako ndiyo hiyo, lakini ukishamaliza huo mwezi, umemaliza hapo, ndipo maisha yako yanaendelea tena hivyo. Allah hawezi kukutendea jambo lolote, na Mungu anatazama, Allah anatazama moyo. Ndugu zangu Waislamu, utakapomaliza huu mwezi halafu uendelee na mambo yako maovu, Mungu Allah anatazama moyo wako, yale yote uliyoyaomba itakuwa kama ulikuwa unasindikiza tu watu wanafunga, lakini yale matokeo ambayo Waislamu wa kweli wamefunga, wanaelewa maana kufunga, watakumbana na baraka zao, kwa sababu wataendeleza hayo mambo matakatifu, mambo matukufu kuyaishi katika miaka na ndarudi, na watoto wao watawafundisha kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, huu mwezi unatuletea kujifunza namna ya kuishi maisha matakatifu, kuacha uovu. Huyu Muislamu wa kweli atafundisha hata watoto wake kwamba haya ndiyo maisha tunatakiwa kuyaishi siku zote, sio mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kijana, kama unafikiri kwamba mwezi mtukufu ndio peke yake ni wa kuacha maovu, alafu miezi mingine ikipita ukishafungulia ukafanya sherehe basi uendelee na uovu, Allah hawezi kukukumbuka. Utakuwa wewe unafunga tu ni kama umejinyima chakula, unaugua na vidonda vya tumbo bure, unasindikiza unaacha kula bure. Ni bora uache kufunga, ndugu yangu Muislamu, ili uweze kumfurahisha Allah na kujitengenezea safari yako huko mbele nayo kwenda huko katika kaburi huko ambako tunaamini kuwa atupunguzie na adha za kaburi. Kwa hiyo kufunga, tunafunga kwa maana hiyo, lakini naomba niangalie tena kidogo katika Luka, kitabu cha Luka 2, katika Luka 2 nazungumza na ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wa Kristo. 2 mstari wa 37. Luka 2 mstari wa 37 inasemaje, msomaji wangu?
Naye ni mjane wa miaka 84,
Huyu alikuwa ni mjane wa miaka 84.
haondoki katika hekalu,
Alikuwa hawezi kuondoka katika hekalu,
ila huabudu usiku na mchana
lakini alikuwa akiabudu usiku na mchana.
kwa kufunga na kuomba.
Tena ilikuwa ni kufunga na kufanyaje?
Na kuomba.
Na kuomba. Rudia tena.
Naye ni mjane wa miaka 84
Tuseme huyu alikuwa ni bibi ana miaka 80 na ngapi?
na nne, haondoki katika hekalu,
Ehe. Alikuwa hawezi kuondoka katika hekalu.
ila huabudu usiku na mchana
Yeye alikuwa akiabudu usiku na mchana,
kwa kufunga na kuomba.
lakini hakuabudu tu, alikuwa anafunga, na sio kufunga tu, alikuwa akiomba pia. Kwa ndugu zangu Waislamu, maana ya kufunga inahitajika uweze kuelewa, sio kuacha tu chakula. Unatakiwa kwenda kufanya sala, unatakiwa kufunga kwako si kuacha kula tu, ni kwenda kufanya sala, ni kwenda kuongea na Allah, ni kwenda kumwambia. Kama ni swala tano, nenda swala tano, uwe Muislamu kamilifu. Wewe ni Muislamu gani hujaingia msikitini toka uanze kufunga? Ni Muislamu gani toka umeanza kufunga msikitini hujaingia na unasema umefunga? Umefunga nini? Wakati kufunga unatakiwa uende ukafanye sala. Maelekezo ya Mtume Muhammad anatuelekeza katika hayo pia. Ukiingia katika Qur'an, Inaelekeza vizuri namna ya Muislamu kufunga. Lazima tuende tukaswali, twende tukaswali, tuchunge muda wa kuswali. Na ndio maana haya maisha yanayotandeka, narudia, maisha ya Muislamu katika mwezi huu ndivyo Allah na Mtume Muhammad kiongozi wa Islamu anatuelekeza. Tunapaswa kwenda, tunapofunga Waislamu tukumbuke kwenda msikitini. Wewe toka umeanza kufunga, ndugu yangu Muislamu, unaenda kumaliza mfungo huu siku 30, umekwenda msikitini mara ngapi? Umefanya sala au umesitisha tu kula? Niambie wewe Muislamu, niambie wewe mama shehe ambaye umeolewa na Muislamu, niambie wewe mume wa huyu binti ambaye ni Muislamu, umeenda kwenye msikitini toka umeanza kufunga, umeenda msikitini mara ngapi kuswali? Maana yake tunamuona katika maelekezo ya Biblia, tunamuona kulikuwa na mama mjane ana miaka 84, alienda katika ibada za kumuomba Mungu wake. Alikuwa atoki usiku na mchana, anamuomba Mungu, amefunga na anafanya sala. Ndugu zangu Waislamu ambao wanaijua dini ya Kiislamu wanaenda kutumia huu mwezi wakiwa wamefunga, hawali chakula, lakini pia wanafunga, wanaenda kuomba. Ndugu zangu Waislamu, maana ya kufunga inatakiwa pia tuende msikitini, inatakiwa pia tuhakikishe kwamba tunamuomba Allah, sio kuacha kula. Wapo watu Waislamu wanafikia hatua wanadhani kufunga ni swala la kusukuma muda. Unakuta mtu amejilaza ndani usiku na mchana, amelala ndani ili siku ziende, anasema anaangalia muda. Wewe ndugu yangu Muislamu, kama umefunga huku unatazama muda, leo saumu, naona kama masaa yaendi, wewe hujafunga. Allah haangalii huko, sio kufunga. Ungewachia ndugu Waislamu wanaojua maana ya kufunga waweze kufunga. Wewe unasindikiza kula, wewe unafuata desturi tu, umebadilisha muda wa kula, hujui maana ya kufunga. Waislamu wa kweli hawaangalii na muda, hawababaiki, maana wanajua ninafunga kwa niaba yangu, kwa binafsi, kwa sababu yangu, si kwa ajili ya mtu mwingine. Na hata mtu akipitisha chakula kwa Muislamu aliyefunga wa kweli, pitisha kuku wako, kaanga, nukisha kule, hana habari ya chakula. Muislamu wa kweli anakupikia chakula, unakula Mkristo, na hawezi hata kubabaika, na anajua kwa nini ameingia kwenye muda wa maombi ya kufunga na kuomba katika Ramadhani. Hiyo ndiyo maana ya kufunga. Ikiwa Muislamu unapitiwa chakula, chakula kinapita hapo, wageni umewategea pale, hutaki kuwapikia watu wageni chakula kwa sababu wewe umefunga, huko sio kufunga. Ikiwa wewe Muislamu umefunga halafu unatazama masaa yaende ili ufungulie, unaangalia imebaki saa ngapi? Leo masaa yaendi kabisa, haujafunga huko. Na hata wewe Mkristo unayenitazama, kama kufunga kwako umeahidi mbele za Bwana ya kwamba unafunga siku mbili bila kula, ama unakula jioni, lakini inafika kila mara unaangalia muda, au unaenda kujifungia unalala, ili ukilala usahau, ukiamka ukute muda umeenda, ya kwamba uhesabu kwamba nimefunga, nilikuwa nimefunga. Hapo hujafunga, umestopisha kula, hapo hujafunga. Kufunga ni kujikabidhi kwa Mungu binafsi. Ni wewe unatafuta nafsi yako, sio nafsi za watu wote. Ndio maana nimezungumza juu ya Waislamu mnaonitazama huko, watu wa Zanzibar pale, nimekasirika kiroho, nimeona hii sio sawa. Mnachukua hatua ya kumchukua huyu Mkristo, mnaanza kumchapa fimbo kwa sababu amekula chakula. Manake mnamlazimisha aingie katika imani yenu. Kufunga ni jambo la mtu mmoja, ni kati ya wewe Muislamu na Mungu wako binafsi, sio la Waislamu wote. Ndio linaagizwa ni Waislamu wote, ndio, lakini swala la kufunga ni kati yako wewe na Allah, sio swala la wote. Mtu mwingine asipofunga haitakiwi umlazimishe. Mkristo asipofunga hutakiwi kumwona na shida. Huyo naye amechagua njia yake. Ndio maana hapa duniani kuna njia mbili, njia ya kwenda kupotea na njia ya kwenda ahera. Sasa unafikiri njia ya kwenda ahera nani ataipitia wakati inatakiwa kumekuwepo na njia mbili?
Mungu angekuwa analazimisha watu wote kwamba sasa lazima twende wote ahera. Ndio maana Mungu akaweka njia mbili, kupotea na kwenda ahera. Ndugu zangu Waislamu, ukimwona Mkristo hajafunga unaanza kumchukia, wewe sio Muislamu wa kweli. Muislamu wa kweli anapomwona Mkristo anakula chakula hata mbele yake hababaiki, maana anajua ninafunga kwa niaba yangu, ninafunga mimi na Allah, sio mimi na Waislamu. Mimi na Allah. Usifanye uadui na watu kwa sababu wewe ni Muislamu, wengine sio Waislamu. Usifanye uadui na Waislamu kwa sababu wewe ni Mkristo, wengine sio Wakristo, ni Waislamu, wanaendelea na mambo yao. Swala la imani, ndugu yangu Muislamu na ndugu yangu Mkristo, ni lako binafsi. Mungu Allah anamtaka Muislamu mmoja, Allah anamtaka Mkristo mmoja mmoja peke yake awe na uhusiano. Kwa tunatakiwa kumtafuta Allah sisi binafsi, kila mtu mmoja mmoja, na Mungu ashughulike naye mtu mmoja mmoja, wewe na nafsi yako. Kwa hiyo wale wamechukua hatua ya kumpiga huyu kijana, huyu mzee, ni kosa sana, sio Uislamu huo, sio haki hata katika serikali. Hiyo ndiyo maana ya kufunga, sio kumlazimisha mtu mwingine. Nazungumza na watu walioko pale Zanzibar. Zanzibar ni yetu wote, wa Tanzania bara na Tanzania sehemu nyingine, ni yetu wote, wa Kristo pamoja na Waislamu. Tunapaswa kwenda pale, na naiomba serikali yangu ya Zanzibar pale isikilize na hii klipu. Rais wangu wa Zanzibar pale nisikilize vizuri, liongelee hili, weka sheria nzuri hapo Zanzibar. Zanzibar ni yetu wote, sisi ni wamoja. Tanzania bara, Tanzania visiwani, sisi wote ni wamoja. Wakristo tunapaswa kuwa na haki pale, tuingie, tuishi pale, tule chakula kwa muda wetu, tutafunga kwa muda wetu kama Wakristo, Waislamu watafunga muda wao, lakini sio kwamba tunapofika pale Zanzibar eti ya kwamba hapa ni sehemu ya Waislamu tu. Ukila chakula utawakosea, utafungwa, utawekwa sheria. Hiyo sio sheria, ndugu yangu rais pale Zanzibar. Nazungumza kama kweli mnafuata haki za kibinadamu. Jambo lililotokea hapo sio jambo jema, lazima mrekebishe sheria, maana sisi wote tunapaswa kujua maana ya kufunga na maana ya Uislamu. Imani ni ya mtu mmoja mmoja binafsi, na ndio maana kuna njia mbili, ndugu zangu Waislamu. Kuna watu waliochagua kwenda jehanamu, kuna watu waliochagua kwenda ahera vizuri, kumaliza vizuri na Mungu wao. Naiomba sana serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanzania iwekwe sheria iliyo njema. Pale Zanzibar ni yetu sote, Waislamu na Wakristo. Sisi tunatakiwa twende pale kwa uhuru. Tunakwenda kwa ndugu zetu Waislamu. Ndugu zetu Waislamu hatuwaingilii kwenye mambo yao, tutaheshimu jitihada zao, tutaheshimu Uislamu wao, tutaheshimu uongozi wao. Lakini kuhusiana na swala la kwenda kuwa Zanzibar, sisi Zanzibar sio ya Waislamu. Zanzibar sio ya Waislamu peke yao. Zanzibar sio ya Wakristo peke yao. Zanzibar ni ya watu wote, Wakristo na Waislamu. Zanzibar sio ya Wabuza. Zanzibar sio ya wazungu, sio ya Waarabu. Zanzibar ni sehemu ya watu wa dini zote na wenye kuchagua kwa hiari yao kwamba wawe Waislamu au Wakristo. Kwa hiyo unapokufika kwenye swala wewe Mkristo au Muislamu hapo Zanzibar, naomba uelewe kwamba ndugu yangu, viongozi wa serikali ya Zanzibar, tuhakikishe kwamba tunatengeneza sheria ya usawa, haki za kibinadamu, haki za imani. Asiwepo mtu akabaguliwa, asiwepo mtu akaambiwa kwamba wewe umekuja hapa ni Mkristo, huu ni muda wa Ramadhani, sasa inatakiwa na wewe ufunge. Hapana, hiyo sio sheria, hii sio haki. Nazungumza ndugu zangu Waislamu, hii sio haki. Nazungumza na rais wa Zanzibar, hii sio haki. Tunaomba sheria iliyo ya uhuru wa kuingia Zanzibar, Wakristo wakaishi maisha yao ya Ukristo, ila zizingatiwe mila na desturi, maadili ya kweli katika mji wa Zanzibar. Ninashukuru watu wote, viongozi wa serikali ya hapo Zanzibar na viongozi wa dini, mashehe wanaosimamia maadili mazuri. Nimeona pale Zuchu ameenda pale, amefanya, ameimba pale, ameimba, ameonekana, amefanya vitu fulani, wamempiga marufuku. Ninafurahia maadili mazuri ya Waislamu wanavyoyafanya. Mungu awabariki sana. Lakini tunapofika kwenye swala hili tusiweze kuingilia mipaka ya Uislamu na Ukristo, tutaleta ugomvi. Turudi kila mmoja amtafute Allah, amtafute Mungu wake kwa uhuru. Zanzibar ni yetu wote.
Na Tanzania bara ni yetu wote. Nilikuwa nazungumza maana hiyo ya kufunga, ndugu zangu Waislamu. Naomba sana serikali yangu ya Tanzania bara na Tanzania visiwani iungane, itengeneze sheria za pamoja ili sote tutumie Zanzibar, Wakristo na Waislamu tuwe wamoja. Tusitenganishwe na watu kama hawa wasiojua maana ya tafsiri ya maana ya Uislamu na kufunga ni nini. Ninapomaliza hili somo, ndugu zangu Waislamu na Wakristo, Mathayo 6 na ule mstari wa 16. Hii ni swala ambalo Bwana Yesu alizungumza wakati kabla hajapaa kwenda mbinguni. Bwana Yesu alizungumza. Bwana Yesu alizungumza 16. Mathayo 6:16. Mathayo 6:16.
Nayo inasema,
Maandiko matakatifu anasema,
tena mfungapo
anasema Yesu, tena mfungapo
msiwe kama wanafiki,
msiwe kama wanafiki
wenye uso wa kukunjamana,
wenye uso wa kukunjamana, maana
maana hujiumbua nyuso zao
wao hujiumbua nyuso zao ili wao
ili wao waonekane na watu
waonekane na watu kuwa wanafunga.
kuwa wanafunga.
Rudia tena.
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki
wenye uso wa kukunjamana,
wale wenye uso wa kukunjamana, maana wao hujiumbua nyuso zao
maana hujiumbua nyuso zao ili wao waonekane na watu
ili wao waonekane na watu kwamba wao wamefunga.
kuwa wanafunga.
Sasa sikiliza, Yesu anazungumza hapa maana ya kufunga, ndugu zangu Waislamu, na ninaamini hata mtume wetu Muhammad atakuwa amefafanua maana nzuri ya kufunga, lakini pia hata mashehe na viongozi waliosoma dini ya Kiislamu na kuelewa Qur'ani vizuri watakuwa wanaelewa maana ya kufunga. Sio katika hali hiyo wengi wanayoifanya, wengi hata Wakristo wanakosea. Sasa anazungumza katika Kiswahili cha kisasa kinasema hivi, Mathayo 6:16, mnapofunga msiwe na huzuni kama wanafiki. Yaani kufunga maana yake hutakiwi kuonyesha una huzuni. Yaani kwamba yani hiyo swaumu yako, hiyo siku zako za kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, unafunga kana kwamba umelazimishwa, una hasira ndugu Muislamu. Yaani sasa hivi ukienda pale Kariakoo, ukimzungumzisha mtu ana swaumu yake, amekasirika, ni mkali, swaumu imechukua muda mrefu, ni mkali kama simba. Huo sio Uislamu. Na nina imani hata ndugu zangu wa Kristo na Waislamu mnanielewa. Kama wewe ni Muislamu, uko kwenye swaumu mwezi mtukufu Ramadhani, unatafuta rehema za Mwenyezi Mungu, lakini kufunga kwako ni kama umekunja uso, una hasira, ukiongeleshwa saumu inakuuma, unakuwa mkali. Dukani kwako ukiongeleshwa mara mbili, ukiulizwa mara tatu na mteja wako umeshakaripia kwa sababu ya saumu ni kali. Huko sio kufunga, huo sio Uislamu, huko sio kufunga. Umesindikiza wafungaji. Waachie Waislamu wazuri wanaojua maana kufunga. Waislamu wazuri wanajua maana kufunga, na Wakristo wazuri wanajua maana kufunga, wala hawaonyeshi chochote, wala hata ukiwauliza hivi hawakeleki, hawaonyeshi kwamba wamefunga, hawajionyeshi kwamba, yani wewe usionyeshe kwamba umefunga. Uwe kama siku zote, yani ujue tu kwamba uwe kama siku zote, hauna shida, hakuna kitu cha utofauti, lakini unazungumza na Allah kwenye nafsi yako. Allah kati ya nafsi yako na Allah aweze kukukumbatia. Msiwe na huzuni, msiwe kama wanafiki. Wao hukunja nyuso zao wapate kuonekana na watu kuwa wanafunga. Yaani kuna watu wanafunga, ndugu zangu Waislamu. Kuna watu Waislamu na Wakristo wamekuwa ni watu wa kufunga, wanajionyesha. Hey, mimi nimefunga. Kufunga sio kutamba, kufunga sio kujivuna, kufunga sio kujionyesha kwamba nimefunga mimi. Mimi ni Muislamu, nimefunga hapa, nimefunga. Kufunga ni kati yako wewe, nafsi yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua wewe umefunga. Sio sifa, sio majivuno, sio kujionyesha.
Subhanahu wa Ta'ala anayejua wewe kwa nini umefunga, ndiyo inapaswa ufanye jambo kama hilo. Usijionyeshe, usijivune kuonekana na watu kuwa wamefunga. Na waambieni kweli, hao wamekwisha pata tuzo zao leo. Wewe lakini unapofunga, paka kichwa chako mafuta na wa uso wako, ili mtu yeyote asijue. Ndugu yangu Muislamu uliye katika mfungo wa Ramadhani, ili ujue maana ya kufunga, unatakiwa usijionyeshe utofauti. Maelekezo ya kufunga, usimkele mtu mwingine. Anasema Biblia inasema, Biblia na nina imani hata Qur'ani, ndugu zangu Waislamu na Wakristo, maana ya kufunga usiwe kero hata kwa watu wengine, usikunje uso wako, usionyeshe kwamba yani kufunga kama umelazimishwa. Kufunga ni swala lako binafsi, wewe na Mungu wako, hujalazimishwa kufunga. Isiwe kama desturi, isiwe kama mazoea. Ujue unapoingia mwezi mtukufu Ramadhani, ama Mkristo unapoingia kufunga, ujue maana ya kufunga maana yake ni nini. Jipake mafuta, hata kusukutua mswaki, sukutua mswaki. Leo kuna Waislamu wengi katika mwezi mtukufu Ramadhani, akiongea na wewe unaweza ukakimbia, hajasukutua mswaki. Kwa nini? Anasema mimi nimefunga, nitamkosea Mwenyezi Mungu. Swala la kusukutua mswaki ni la muhimu. Hutakiwi kumkwaza mtu. Muislamu mzuri anakuwa msafi kama siku zote, uso wake anapaka, anaoga vizuri, anakuwa msafi. Kufunga sio uchafu. Wapo ndugu zangu Waislamu na Wakristo, anapofunga yani yeye anaonekana ndio kujichafua, ndio kuharibika. Swala la kufunga halihusiani na mwili. Swala la kufunga, ndugu yangu Muislamu na Mkristo, ni la kumwelekezea Allah moyo wako, akili zako, mawazo yako. Na ninawashukuru ndugu zangu Waislamu, mko vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie Waislamu, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie, awape rehema. Maana ndugu zangu Waislamu, mnazingatia maadili mazuri kabisa mnapoamua kwenda katika swala la Mwenyezi Mungu kumwabudu katika msikiti. Haitakiwi hata kijana amevaa tisheti yenye maandishi, hatakiwi kuingia na maandishi, maana inaonyesha kwamba katika utafiti mzuri Allah tunatakiwa tumheshimu katika ibada. Ndugu zangu Waislamu, nawasifia katika hili, na ndio maana mimi nawapenda. Ndio maana katika hili nimeona nililete kwenu ili tujifunze vizuri. Kama kuna Muislamu anaharibu Uislamu, tumrudishe vizuri. Waislamu waliopiga yule ndugu pale bara pale Zanzibar warekebishwe. Ndugu zangu Waislamu, na maadili mazuri. Hautaki kwenda kwenye ibada kumwabudu Allah huku ukiwa umevaa nguo nusu nusu, ukiwa umevaa uchi uchi. Maadili mazuri. Hata maandishi tu ya maandishi tu ya t-shirt limeandikwa andiko maandishi yasiyoeleweka haitakiwi, maana watu wamekaa kwenye ibada, mtu una maandishi yako mgongoni, aliyeko nyuma huku akitazama yale maandishi akasoma, tayari akili yake umeiondoa kwenye mfumo wa ibada, ameingia kwenye kutafakari yale maandishi yako, mabango ya kwenye ma t-shirt. Allah hataki. Ndugu zangu Waislamu, mmefanya vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapofika kwenye swala la kufunga mwezi mtukufu Ramadhani, tuwe wasafi na Wakristo, tuwe wasafi kwenye kufunga. Mwili hauhusiani na kufunga. Tunatakiwa nafsi zetu ndizo tunatafuta rehema za Mwenyezi Mungu. Huko ndiko kufunga, ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu Wakristo. Lazima ujipake mafuta, uonyeshe uso wako una nuru, uonyeshe uso wako uko vizuri, uonyeshe mwili wako ni msafi, usinukie kikwapa, kwa sababu usigizie mimi nimefunga, huu ni mwezi wa kufunga, mwezi wa kujitesha. Mama ndevu yamejaa hapa yako ovyo ovyo, hauendi hata saluni, haukai vizuri vizuri, eti tunasema ni mwezi mtukufu wa kufunga. Hapana, Allah sio mchafu. Allah anahusisha masuala ya nafsi yako. Piga mswaki ndugu Mkristo kwenye kufunga kwako. Brashi mdomo wako ili unapoongea na watu wengine unawaeleza habari ya Allah, unawaeleza habari ya kufunga, unawaeleza habari ya mwezi mtukufu Ramadhan. Maana huko ndiko tunapata matendo mazuri, tunawawakilisha wengine, tunawaambia watu wengine. Tunapofanya ibada kwa pamoja, tuwe wasafi tunapoongea hivi. Fanya usafi, fanya kuwa msafi ndugu zangu Waislamu. Huko ndiko maana ya kufunga. Leo kuna Waislamu wengi na Wakristo wengi wanapofunga wanajikuta hata kuoga hawaogi, hata kunyoa nywele hawanyoi, hata kuweka ndevu vizuri hawajoi, hata kusukutua mswaki hawasukutui, hata uso wao umekunja mana. Lakini huko sio maana ya kufunga. Kufunga ni nafsi yako, kutafuta uhusiano wako vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa Wewe lakini unapofunga paka kichwa chako mafuta nawe uso wako, ili mtu yeyote asijue. Unaona, asijue kwamba unafunga, ila ujulikane tu kwa Baba yako asiyeonekana, naye Baba yako aonaye yaliyofichika atakutunza. Hutakiwi kujionyesha. Kufunga ni swala la private, sio kwamba mimi nimefunga, jamani, mimi nimefunga, jamani, nimefunga. Mimi mnavyoniona hivi nimefunga. Mimi huwaga nafunga kila siku, au mimi nimefunga kila unapofika, mimi nimefunga. Wakristo wa hovyo siku hizi. Mimi naingia mlimani kila wiki. Unafikiri kufunga ni sifa? Biblia inasema kufunga sio sifa. Kufunga ni bayana yako wewe na Mungu. Unashughulikia mambo yako wewe na Mungu, yasimzuru mtu mwingine. Usihusishe mtu mwingine, usimkere mtu mwingine. Kufunga hakuhitaji uwakere watu wengine. Kufunga sio sifa, kufunga sio kujiproud. Biblia inasema kwamba hata mtu yeyote asijue kwamba unafunga, ili ujulikane tu na Baba atakutunza. Msijiwekee hazina hapa duniani ambako nondo na kutu huharibu, wazi kuingia na kuiba. Jiwekeni hazina mbinguni ambako nondo na kutu hawawezi kuharibu, wala wezi hawaingii wakaiba. Maana pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwa na moyo wako. Anazungumzia swala la kufunga. Kufunga, ndugu zangu, si kama hayo. Usimpige mtu mwingine Mkristo kwa sababu wewe umefunga, ndugu yangu Muislamu. Usimchokoze mtu mwingine wewe Mkristo kwa sababu yeye ni Muislamu. Imani yako isimuaffect mtu mwingine. Huo ndio Ukristo, huo ndio Muislamu. Nitazungumzia kitu kingine ambacho kinakera sana Waislamu. Lazima tuheshimu dini za watu, tuheshimu misingi. Lakini serikali yangu ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar visiwani, ninaomba sana, kaeni chini, wekeni sheria njema kati ya Waislamu na Wakristo. Nchi yetu hii Zanzibar na Tanzania bara, kwote sisi ni wamoja. Hatusiwekewe mipaka kwamba ukienda sasa hivi pale umefunga itakuwa ni changamoto. Hapana. Zanzibar ni ya Wakristo, Zanzibar ni ya Waislamu, Zanzibar ni ya wapagani, Zanzibar ya mtu ambaye hana dini, Zanzibar ni ya waabudu mizimu, Zanzibar ni ya waabudu majoka, Zanzibar ni ya mafrimason, Zanzibar ni ya waganga wa kienyeji, Zanzibar ni ya wachawi, Zanzibar ni ya kila mtu ambaye ana pumzi ya Mungu, ili mradi tu Mungu amemuhifadhi anapumua. Tanzania, Zanzibar, sisi ni wamoja. Dini zisituletee shida. Niwatakie neema, niwatakie baraka. Ikiwa mmenielewa ndugu zangu Waislamu, sambaza ujumbe huu. Na wewe Mkristo, kama umenielewa katika hili, sambaza ujumbe huu, share link hii, watumie watu, watumie somo hili. Lakini pia ungana pamoja nami katika mafundisho haya kwa kutuma sadaka yako, ili tuendelee kufundisha na kujifunza ili kujiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Ndugu zangu Waislamu, nawapenda sana, tuendelee kujifunza. Mimi nawapenda misingi ambayo mmeisimamia, mko vyema, nawapongeza mashehe mnaosimamia misingi ya Kiislamu. Ni misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa kweli, Subhanahu wa Ta'ala ni wa kweli kabisa, ni misingi bora ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wa Kristo wameanza kukengeuka, kuharibu misingi ya kumwabudu Allah, kumwabudu Mungu wa mbinguni. Wamekengeuka, wameingiza vitu vyao. Lakini ndugu zangu Waislamu, nawapongeza. Sasa turudishe misingi mizuri ya kutambua Uislamu ni wa mtu mmoja mmoja, sio kumpiga mtu mwingine ama kumwadhibu mtu mwingine kwa sababu hatendi sawasawa na Uislamu unaoujua wewe. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tumia hizi namba sasa. Fanya namna unavyoweza kusimama katika huduma hii. Hii huduma itasema kweli palipo na kweli, itasema uongo papa hapa kuna uongo, hapa nitasema huu ni uongo, hapa nitasema huu ni ukweli. Hicho ndicho nimeitiwa. Nikutakie neema na baraka za Yesu Kristo. Allah akutunze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuangazie. Asante sana.